Wa utekelezaji wa miradi, zingatieni taaluma zenu. Ukifanya kitu chochote, mimi nikiona kuna kitu umekifanya makusudi, alafu na wakati ni taaluma yako, bora wale wenye nafasi za kuteuliwa, naweza nikasema pengine sio taaluma zao, ni bahati mbaya. Lakini wewe mbele taaluma yako kabisa, mwambie bwana, wewe ni engineer kaa hapa, wewe ni afisa manunuzi kaa hapa, procurement, wewe ni mhasibu kaa hapa. Alafu kafanya vitu ambavyo sio vya kihasibu, hali ya kuwa unajua kabisa sio vya kihasibu. Hapo unakuwa unaidhalilisha taaluma yako. Kama umedhalilisha taaluma yako, basi wewe mwenyewe hutoshi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuachane na hizo biashara, tufanyeni kazi kulingana na taaluma zetu, tufanyeni kazi kulingana na taratibu za kazi. Nataka tufanye nini?
Katika wilaya nzima ya Handeni, mwenge wetu wa Uhuru 2022 utatembea umbali wa kilomita 341.5 na utakagua miradi jumla shilingi bilioni 3 milioni 187 laki 432 645 na senti 80. Katika halmashauri hii ya Handeni ambapo utatembea katika kata saba ambazo ni kata ya Kwamsisi hapa tulipo, Mkata, Kitumbi, Komkonga, Kabukundani, Kabuku na Segera.
Kwa vijana, ni wakati wenu wa kujipanga. Mapesa ya mama yapo, jipangeni, watafuteni wataalamu, mpate elimu. Mkishaelimika mbuni miradi, mweze kufaidika na mapesa ya mama, kwa sababu hapa Komkonga tuna mfano mzuri. Vijana wamejipanga, wamepata milioni 9 na laki 3. Hii inamaanisha mama anamwaga pesa.